Hapo ni kudanganyana, mudahana. Wao katika mabaya mwe mnakwenda nao tu, watu wasione kama tumesambaratika, tuwe pamoja. Na Mtume kisha ashiria kwamba kusambaratika katika huyu umma kutakuwa watu wakitaka kuelewana waelewane kwa kitabu na sunna. Kwa hivyo ala asah al-aqwal, kauli ambayo tunaitegemea, wao si makafiri, wao ni wapotevu, warudi katika haki insha Allah. Na watu tunaombea dua kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alainishe roho zao. Lakini jambo nachelea kumlingania mtu wa tablighi, bora umlinganie mwizi na mlevi na mzinifu. Haya nakuelezea. Kuna vitu kama katika hapo katika hili kundi, wao wanatuona sisi kama ndio wapotevu, wao ndio wameongoka. Haya nakwambia. Tunaona katika rai za wanavioni, Sheikh Ibn Baz alikuwa ni mufti alim, subiri kidogo Sheikh, dakika mbili sizidishe. Alikuwa ni alim, yeye katika fatwa zake alisema hivi, mjuzi kutoka na tablighi kwa kuwaelekeza inajuzu, yeye hajatoka nao kwa sababu haoni wala hawajui. Jamaa tu tablighi, toka nao uambie qala Allahu qala Rasul. Wenyewe walishafundisha kauli ya Muhammad Ismaili Zakaria, huwezi kuwabandua.
Nakumbuka mmoja miongoni mwa vikao ambavyo tumekaa na shekhe 13, niko namuonesha na kumkumbusha hali ya kuwa nafahamu namna gani ushia umekithiri katika nchi ya Burundi. Wallahi shekhe akaniomba kwamba fanya juhudi na upitie baadhi ya mashekhe ili tuandae kikao cha kuupiga ushia vita. Na mashaallah tulifanya kikao na shekhe aliandaa mada nzito, na kwa tawfiki ya Allah subhanahu wa ta'ala jalla jalaluhu, wallahi ushia ulizidi kushuka chini na CD zipo. Hicho kikao kilifanyika hapa Jumuiya na walishiriki mashekhe wengi tu na baadhi ya maikhwa wengi tu.
Ndugu zangu Waislamu, mimi kabla ya kuzungumza lolote naanza kuwazindueni ambao waliohudhuria muhadhara huu. Haya yanafanyika, msione ajabu kwa haya yanafanyika, yalitangulia tangu wakati wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Alikuwa Mtume anapowatolea Waislamu mawaidha ya kuwanufaisha, wanaikaa makafiri kule nje ya msikiti, wanaambizana kwamba fanyeni zogo ili wasisikii maneno ya Mtume, huenda sauti zenu zitakuwa za hali ya juu mkashinda. Tizameni, sisi katika muhadhara kuwaelimisha Waislamu, tuko katika uwanja wetu, hatukuingia katika nyumba yao. Pilipili iko shamba inakuwasha vipi? Sikilizeni vile Qur'ani inaeleza. Sikia vile Mwenyezi Mungu anakufahamisheni katika Qur'an. Wako wengi wameshatoka kule nje, wengine masikio yako kule, wanasemaje? La tasma'u lihadha alquran walghau fihi la'allakum taghlibun. Msisikilize Qur'ani ya Mtume, fanyeni zogo ili sauti zenu zitapindukia. Tizameni sasa, wao wako kule, tumeona tangu vile tunawaona wanakuja kufanya maandamano, wanakuja kufanyia muhadhara na wao fasi tuko Waislamu, kuweni macho, msilete fujo. Hizi ni mbinu za uvurugaji.
Na hivyo hivyo tena tulimuomba shekhe kushirikiana na sisi kuhusu ruqya za kisharia, baada ya baadhi ya watu wengi tu kudai kwamba wanasomea watu ruqya, lakini ndani ya ruqya zao mlikuwa shubuhati za shirki na mengineyo. Shekhe alipoombwa kushirikishwa kuhusu hicho kikao cha kuwapiga watu kama vita, wallahi shekhe Alikubali ombi letu na tukashirikiana na mada ikafika na masha Allah khairi ikaonekana. Kwa ufupi ni kwamba wallahi Sheikh alikuwa na juhudi kubwa sana, na ninachelea, sikate tamaa, ninachelea huenda asije tena akapatikana mfano wa Sheikh Yusufu nchini Burundi. Hatukate tamaa, lakini mambo yako wazi, mashekhe wako wengi na wasomi wako wengi, lakini kumpata msomi kama Sheikh Yusuf, kumpata mwanajuhudi kama Sheikh Yusuf huenda tena tusibahatike, lakini tunaomba Allah Subhanahu wa Ta'ala tena atujalie kutupa mfano Sheikh Yusuf ima zaidi ya Sheikh Yusuf. Allah Subhanahu wa Ta'ala amweke Sheikh wetu sehemu nzuri na amuondolee adhabu ya kaburi na atukusanye sisi naye na mtume wetu Muhammadin hiyo siku ya Kiyama. Wabillahi tawfiq, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salamu wa rahmatullahi wa barakatuh. Naam, baada ya kumsikiliza Sheikh Muhammad Abu Turab, tunaye hapa mbele yetu ni Sheikh Abdul Jabbar, ikiwa ni mmoja katika wanafunzi kongwe wa marhum Sheikh Yusuf Mahmudu, na ikiwa pia alioshirikiana naye katika uwanja wa dawa, ikiwa hapa Bujumbura na hata kwenye mikoa ya nchi yetu tofauti hii ya Burundi na hata nje ya nchi kwa ajili ya dawa. Hivyo tutamwomba naye inshallah atueleze angalau kwa ufupi kunako kifo cha mzazi wake, shekhe wake, mwalimu wake, na akiwa ni shekhe wa umma mzima, walau kwa ufupi insha Allah.
Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Kwa hakika kifo cha Sheikh Yusuf Mahmud rahimahullah ni msiba, sio kwa familia yake pekee, wala sio kwa nchi yetu ya Burundi tu, bali ni kwa jamii nzima. Ukitizama mafundisho yake, nafasi alipofika, kwa kweli ni msiba uliokuwa mkubwa. Sheikh aliumwa muda wa kutosha, lakini wakati wote mtu ulikuwa ukimtembelea ulikuwa unamkuta kwa kweli Sheikh yuko imara kabisa. Na usishangae wallahi, mwishoni wa uhai wake kabisa, waliomtembelea walishuhudia, waliokuwepo waliyaona Sheikh wanamkuta yuko katika hali nzito, lakini yuko anasoma Amana Rasul, aya anamimina aya, yuko kwenye kitanda rahimahullah. Na masha Allah, kalimatu tauhid, kalimatu ikhlas, kalimatu islam, kalimatu taqwa ilikuwa mdomoni mwake mara kwa mara mpaka pumzi yake ya mwisho, akisema la ilaha illa Allah, la ilaha illa Allah, la ilaha illa Allah. Na hasa kata kuonyesha kwa kweli alikuwa ni mtu wa umma. Sheikh mwishoni wa uhai wake alitumia fursa pumzi zake za mwisho kutoa samahani kwa waliomkosea pembe nne za ulimwengu mzima. Hilo neno kwa kweli neno kubwa na ni zawadi kubwa ambayo Sheikh kawachia umma. Alitaka ende moyo uko safi kabisa.
Ndiyo maana tumeamua kwa ajili ya muda wetu, tutapopanga na wenzangu wako hapo akina Sheikh Dunia, insha Allah tutoe taratibu itakuwepo. Tumesambaratika muda mrefu sana mpaka tumekuwa kama vile mwitu umla kondoo aliyoko mbali ya mchungaji. Mwenyezi Mungu ataleta kheri insha Allah, atuletee taufiki na umoja, sababu bila shaka mbwa mwitu kama alivyosema Mtume, umla kondoo aliyoko mbali ya mchungaji. Sio chini ya miaka 8, miaka 10 tunafarikiana mpaka tumekuwa katika uwanja wa dini. Ndugu Waislamu, tumekuwa kama vile wacheza mpira, pako wa Enteri, sijui pako wa Vitalo. Dini sio hivyo. Dini tuwe kitu kimoja, tumuheshimu Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tunakuwa